Elikunda TV.
Ukiona tumeleta fedha ya Tanzania kwenye mradi huo ni moto. Sasa Mheshimiwa Rais alisema kabisa ni sumu. Sasa chagua, iwe moto ushike kaa au unywe sumu. Kwa hiyo msingi wa kwanza ni huo, yani katika fedha za miradi tunahakikisha zinatekeleza kilichopangwa. Ukichepusha tu yatakukuta ambayo wengi yamewakuta kwenye hii miaka minne mpaka sasa tumeanza kuona huruma. Yaani wale wale Watanzania ambao tulikuwa tunalia ufisadi, hela zinaliwa, leo mtu akikamatwa tunaanza kuona huruma kwamba sasa inakuwaje ukakamatwa? Hapana, fedha ya umma ni kaa tena lisozimika la moto na ni sumu. Hiyo mzee ndio kanuni yetu ya kwanza. Tutalinda fedha na miradi hii kwa kuhakikisha haifujwi, hakuna ufisadi katika hii miradi. Na mnaona sisi hatuna aibu. Yaani kama kuna jambo la uwazi kwenye awamu hii ya tano ni kwamba ukifanya makosa kuna kutumbuliwa, lakini pia tumeanzisha mahakama ya mafisadi. Sasa watu pia mmefika hatua kwa makosa ambayo huko nyuma yametukosti miradi isitekelezwe. Leo hatua zikichukuliwa watu tena wanaanza kulialia. Oh, watu wanatumbuliwa, watu hatua zifuati sheria. Sio kweli. Taratibu za utumishi zipo, unasimamishwa au unafukuzwa kazi kabisa. Taratibu za sheria, ukifanya ubadhirifu, ukifanya kosa la jinai, utapelekwa mahakamani. Hiyo ndio sheria. Sasa Watanzania sisi tulio ufisadi umeturudisha nyuma, leo tumeanza kuanza kuonea huruma. Hapana, serikali ya awamu ya tano kama kuna msingi tutautumia hii miradi iendelee, ni huo. Na kicha pili, iko miradi ambayo inalindwa pia kisheria na kitaasisi. Kwa ziko taasisi zinaundwa kwa mfano kusimamia mageuzi yaliyofanywa. Yaani ili asibaki tu kuwa ni jambo limefanyika leo, kesho linaweza likabadilika. Kwa mfano, tulipoamua kuhamia Dodoma, sasa hivi Dodoma ni mji mkuu kisheria na sheria imepitishwa na Bunge. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha Dodoma isiwe makao makuu, itabidi tena urudi kwenye Bunge. Kwa hiyo huo ni msingi mmoja. Tunatumia pia sheria kulinda baadhi ya miradi. Tumeanzisha kwa mfano ile TARURA, wakala wa barabara vijijini, ili kupeleka zaidi huduma za barabara chini. Ile wakala imeanzishwa kisheria, kwa hiyo ili uifute. Kwa hiyo nafikiri tumeelewana. Lakini pia yako mambo yanaweza yakalindwa vile vile kwa sisi wenyewe Watanzania wote. Yaani kuwa na uelewa, sio swala la serikali. Sisi tumeleta ndege, ni kila Mtanzania kulinda ndege zetu. Kwanza utumie ndege hizo, lakini pili, kama kuna changamoto kwenye ndege tuambieni, turekebishe. Kwa hiyo kwenye huduma zote kama ambavyo tunafanya kwenye hospitali, ukienda daktari hakuna, watu watatuma kwenye WhatsApp, tuambieni. Kila ambacho tumekifanya sio kwa manufaa ya Dr. Abbas na familia yake au kiongozi mwingine yoyote serikalini. Nimesema kila utakapogusa tunagusa nyoyo na matarajio ya Watanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri mkakati muhimu sana.
Kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.